Na kwa siku ya leo tutasoma, tutajifunza neno lenye kusema
Password ni 40.
40.
ZAMBI na aina zake.
Kodi mbili.
0.
40.
Kwa bila kukawia, kwenye kutatoka chimbuko kwanza ni hii kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 hadi 34. Msomaji atusomee pale ili tupate kuendelea. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 hadi 34. Tusome. Mtusomee wa vijana.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amen.
Amen. Na pale ndio kupo somo letu kabisa kwa siku ya leo. Kila atendaye ZAMBI ni mtumwa wa ZAMBI. Swali linakuja, ZAMBI ni nini? Hii ni somo la leo. Msimamizi wa ibada kwa utangulizi wake aliingia moya, nilicheka, nilisania kama si wawili tulilala pamoja. Hasa wakati mimi nilikuwa natayarishi hili somo na yeye alikuwa pembeni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mapenzi ya Mungu ni vile. Hii ZAMBI, hii swali alijibia msimamizi. ZAMBI ni nini wa Kristo wenzangu?
ZAMBI ni kuasi.
Asante sana mama. ZAMBI ni uasi. Msimamizi wa ibada alisema hapa, ZAMBI ni uasi. Sasa swali tena linatoka, uasi ni nini? Ama tusome kwanza Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 4. Tusomee ili tujue kwamba kile chote ambacho tutaenda kusema hapa kinaandikwa katika Biblia. ZAMBI ni uasi. Soma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4.
Tunasoma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. ZAMBI ni uasi. Kila yoyote atendaye ZAMBI anaasi. Anaasi nani? Unaasi Mungu. Ukitenda ZAMBI unaasi Mungu. Uasi ni nini? Uasi ni nini? Kuna mwenye ananipatia jibu? Uasi ni nini wa ndugu wa Kristo wenzangu?
Niko patafuta na iPad.
Hapa naona bananiambia kama uasi ni kupinga ama kukataa, kutokutii neno la Mungu,
Kutafuta nani aje like I cannot search. Kama napenda kuandika like.
kwenda pembeni na sheria za Mungu. Wanatuambia tusome Zaburi ya 107 mstari wa 10 hadi 11. Masoka akutuachia mwenye anamfuata wa dada. Masoka aliachia nani mamlaka ya kusomea sisi wazee Biblia?
Zaburi ya 107 mstari wa 10 hadi 11.
Zaburi 107 mstari wa 10 hadi 11. Neno la Mungu linasema au Biblia, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Ndiyo.
11. Kwa sababu waliyahasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Amen.
Amen. Hawa watu hawa ambao tunasikia waasi, wale walipinga wakakataa neno la Mungu, wanafungwa katika nini? Tusomee tena bwana msomaji. Wanafungwa. Mimi siwezi kusoma hapa, hakuna mwangaza ya kutosha na macho ni hivyo tu.
Zaburi 107 mstari wa 10 hadi 11.
Yeah.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. 11. Kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Amen.
Amen. Tunasikia gisi wale walioasi hali walipo nayo. Je, wewe mwenzangu huko hapa unaasi neno la Mungu? Wewe mwenzangu tuliko naye hapa hautii neno la Mungu? Wewe mwenzangu ambapo tunashiriki naye katika revival, tunajua kama uasi ni kuenda pembeni na matakwa ya Mungu. Ukifanya ZAMBI, maana yake wewe unaenda pembeni na matakwa ya Mungu, kwa sababu ZAMBI ni uasi. Na kuasi ni nini? Kuasi ni kutukufanya kile ambapo Mungu alituahidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko hapa unajitamanisha, haya mimi nafanya hivi naona niko sawa, hujui kama unaenda pembeni na matakwa ya Mungu. Na ukienda pembeni na matakwa ya Mungu unafanya ZAMBI. Na kuna watu wengi wanajua kama ZAMBI ni kufanya usharati tu. ZAMBI ni kulogana tu. Kwa sababu walozi hawana wayombaja. Hapana, kuna vitu vingi ambapo tunafanya sisi ni ZAMBI, isiyo ile kuloga ama ile kufanya usharati. Tuna vingi tu, tutavijua, tutavisikia huku mbele. Lakini akilini mwetu sisi tunajua ule anakunywa pombe anafanya ZAMBI. Ule anakamatika usharati anafanya ZAMBI. Ule anafanya hivi ndivyo anafanya ZAMBI. Hapana. Kuna vingine vingi ambapo tunavitenda sisi walio wa Kristo kwa kutokusoma Biblia ambapo tunafanya ZAMBI. Ila tunajinyosha kama tuko watakatifu. Hapana. Kuna vitu vingi tu vyenyewe tunafanya sisi wenyewe vinatuma sisi tuko katika ZAMBI kwa kutokusoma Biblia sijui, ama kwa kutokusahau. Kesho tunakuja kusema eba basimamizi ama baongozi abakutufunza vile. Hapana. Kuna vitu vingi sisi ambavyo tunafanya vyenyewe vinatusababisha sisi tuko na ZAMBI. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenyewe anafanya hivi, mwenyewe anafanya usharati, basi. Msimamizi tena alisema kitu kingine hapa, uongo. Na uongo uko mwibe nyipo hapa chini, muaina ya kwanza ya ZAMBI. Niliona alisema, tulisomea kitabu cha Methali hivi na hivi, mtenda ZAMBI, uongo ni hivi, uongo ni hivi. Na ni kweli, kwanza uongo ni amri. Juu kuna aina mbili za ZAMBI. Kuna ZAMBI, aina ya kwanza ya ZAMBI ni kutokutii yale ambapo Mungu kuna vitu Mungu alituamuru, alitukataza tusifanye. Hii ndio aina ya kwanza ya ZAMBI. Ukifanya vile Mungu alitukataza vitu kadha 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 tusifanye. Ukifanya vile unatenda ZAMBI. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi 17. Vile Mungu alitukataza, alisema na usifanye hivi.
Tulikatazwa kabisa tusifanye, lakini tuko tunavifanya na tunajinenepesha kama sisi hatuna watenda ZAMBI, tuko sawa. Someni kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka uendelee mwisho 17. Vyenyewe Mungu alitukataza sisi tusifanye. Hakuna mwenye kuwa tayari.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi 17. Mstari wa 3 unasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala namna ya kitu chochote kilicho juu mbinguni wala katika chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usisujudie wala hii Biblia yangu, samahani. Nasoma Kutoka 20 mstari wa 3 hadi 17.
Ndiyo.
Biblia inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie, usisujudie wala kujitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wafatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa kama hati mtu alitajaye jina lake bure. 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. 10. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wana wako wala binti wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala
Wala mgeni.
Wala kufunga, wala mgeni
Ya malango yako.
aliye ndani ya nyumba yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa. 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi duniani. Asema duniani, katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. 17 na mwisho. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia vitu ambavyo Mungu alitukataza. Hivyo ni vitu tulikatazwa kabisa katika maisha yetu. Tunaweza sema ni zile amri 10 za Mungu. Na hii ndo aina ya kwanza. Ukifanya kimoja kati ya ile, unatenda dhambi. Ukifanya kimoja katika yale ambapo tunatoa kusomewa hapo, unatenda dhambi. Unatenda dhambi. Lakini tukijiuliza mkati hivi yote ambayo tunasoma hapa, hatuvifanye sisi. Sisi wa Kristo hatuvifanye. Uongo usiseme. Lakini tunajua kama uongo ni dhambi. Kutamani tusiseme. Na tunasikia wanasema usitamani chochote kile ambapo jirani yako yuko nacho. Lakini tunatamani. Niliona mama fulani siku ya Mungu alitoka na Holandea na aina fulani. Na mimi ile sharti niitafutie. Si unatamani vile jamani? Ulitamani. Na ndio maana unaanza kujikaza uitafutie, uinunue. Na wengine wanaitafuta kwa kinguvu, mtanihurumia. Mimi nilizaa mapasa. Watoto wenyewe walikuwa wanafuata tengeneza, walikuwa wa mapasa. Kuna wengine wanaitafuta njia ya usharati. Ataongwa ila apate kununua, mwanaume anipatie nguo yenye aina fulani, kwa sababu ya kutamani kitu mwenyewe mwenzake alipata iko nacho, kinatuma yeye anaenda kufanya dhambi double. Anafanya dhambi maradufu. Anazini ni dhambi, anatamani ni dhambi. Maana yake yeye anabeba kwa kichwa yake vitu vya dhambi mbili. Utazitoa wapi? Au fika pastor, nilishakuuliza tena hii swali siku moja. Tangia tunaanza upasta, ushakaona Mkristo anafika kwa kuungama. Balishafika, wabarikiwe. Nizania labda mimi nilikuwa Mkatoliki. Kila siku ya sita inafaa mbele ya kuingia mkanisa siku ya Mungu tupite kumaungamo. Kila siku ya sita mapadri magharibi mkambi mule saa 11 wanafungua chumba cha kuungama, kuenda kutengeneza maisha yako na Mungu. Na tafadhali wa Kristo wenzako, tuliachiwe ili ni sakramenta ya kitubio. Hujui kama kabisa unaenda pembeni sana, pasta yuko hapa, unamfikia, unaungama, maana yako unatoa vyote wenyewe uko yao, unajitengeneza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama huku Marekani tuko mpotopoto sana.
Tuko mupotopoto sana, lakini hatukumbuke kama tuliachiwa kitu na Mungu cha kuungama, tunasahau kile. Na kwa siku ya leo nawakumbusha, aidha mimi aidha mwingine, inafaa kabisa uone kama unaingia muzambi sana, nenda kwa pastor uungame. Bwana Yesu asifiwe. Tusirundukane na madhambi. Siku yenyewe unaenda kufanya ajali unafariki, vitakuzuia wewe, utaona ufalme wa Mungu. Ile ndiyo aina ya kwanza ya madhambi. Ukienda pembeni na ile ambayo tuliagizwa na Mungu. Aya hii natoka kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 20, niseme amri 10 za Mungu zote. Vile ndio vitu ambavyo tulikatazwa. Mungu alitukataza tusifanye. Na wakati Mungu alikataza tusifanye, ukifanya kile unatenda dhambi. Tuende mwa aina ya pili. Aina ya pili ya dhambi ni kutokufanya mambo yote yaliyoagizwa. Kuna kuagizwa na kukatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikatazwa vimoya venyewe tulisema mbele, na ndio na sehemu ya kwanza ya dhambi, na tuliagizwa uli ambila eno ituto olakwa itumi talu mulusuku. Na uli vitu vyoagizwa fulani una ichile bino unaweza nini kwa fulani wa achwa mbetele vitu vile bi fulani waagizwa. Na ukikosa kufanya vile ni dhambi. Maana yake tuliagizwa na Mungu. Jeje tulifanya mbele, tulisoma kitabu cha Kutoka, ni vitu ambapo tunakatazwa kabisa. Mkristo katika maisha yako usisubutu kuvifanya, ni dhambi. Na ni dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kutokutimiza yale Mungu anapenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yenye tuliagizwa ni nini? Yale ambapo tuliagizwa na Mungu. Aina ya pili ya dhambi ni kutokufanya mambo yote yaliyoagizwa na Mungu. Ukikosa kuyafanya ni dhambi, kama vile kutokula meza ya Bwana. Wakati Bwana pastor anavisemaka kila siku hapo. Siku ile Bwana alienda mbinguni, aliacha mkate, akaleta wanafunzi akasema, mufanye hivi kila siku kwa kunikumbuka mimi. Kama huku Mkristo hapa kanisani unakosa kula meza ya Bwana ni dhambi, kwa sababu hautimize kitu ambapo Bwana Mungu alituagiza. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi 26. Tusikie jinsi Yesu alisema. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi 26.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 23 24, neno la Mungu linasoma kwa hadi 26.
Hadi 26.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyoyawapa. Sorry, nianze kwanza. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kumbusho wangu. 26, 25 nasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agizo ambao Bwana Yesu alituagiza tuwe tunafanya vile kila wakati tukikusanyika, tukule mwili na kunywa damu yake. Lakini kati yetu hapa kuna Wakristo wengi hawapendi kubatizwa, wanaikaa hivi, meza ya Bwana inatembea sisi wote, yeye anabakia si abatizwe. Hakule. Hata yeye mwenyewe anabatizwa, lakini anakataa kula meza ya Bwana. Ni ZAMBI. Kutokula meza ya Bwana ni ZAMBI, kwa sababu ni kitu ambapo tuliagizwa, Mungu alituagiza. Na kama kuna tatizo fulani lenyewe linatuma wewe usikule meza ya Bwana, ona mtumishi wa Mungu akutengenezee. Kama uyabatizwa, omba ubatizo, ubatizo na wewe unashiriki kwa ile nani, kwa ile ibada ya meza ya Bwana. Kama ni makosa yenyewe uko nayo, ona mtumishi akutengenezee. Hujui kama kutokula meza ya Bwana ni kosa, ni kitu ambapo sisi tuliagizwa na Mungu. Alituagiza fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tukikusanyika tufanye kile kwa kumkumbuka kila siku, tule mwili na damu yake. Na wewe kama ukikosa kula ile mwili na damu yake, unafanya ZAMBI. Ile ni ZAMBI. Kutokuomba Mungu, kutokumuomba Mungu ni ZAMBI. Tusomee kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Hivi ni vitu vyenyewe Mungu alituagiza. Na ndio aina ya pili ya ZAMBI. Ni vingi, ni vingi. Msomaji tusomee Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi mstari wa 8.
Tunasoma. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena Wakristo wenzangu. Tunasikia jinsi Biblia inatuambia tuombe. Tuombe. Kwa yoyote anaomba sharti apewe. Wakristo wenzangu, mimi nilishaona vitu vingi. Mimi miaka ambayo niko nayo nilishaona vitu vingi sana mu maisha yangu. Mtu mwenyewe yuko anaomba, unaweza sema kama ni mlozi. Mtu kama yuko anaomba utasema ni mlozi fulani, ule bwa ule na ule bwa sulu, lakini ni maombi yake tu. Yeye hana chochote. Sawa vile Pastor Jackson anasema hapa, mtu mwenyewe anaomba chochote chenye utafanya, yeye atakionyeshwa na Mungu. Tulikuwa na kijana wetu alishaka fariki, alikuwa anaitwa Kusinyela. Yule alikuwa muombaji wa hali ya juu. Mtanisamea kama mahubiri yatakawia kwa siku ya leo, basi tutafanya, Mungu anapenda tufanye vile. Yeye alikuwa mgonjwa. Siku moja tuataka kwenda Nganja. Mama nani anamjua, wote walikuwa wanikaa buku mme wanabeshi, walikuwa kijaji kimoja yeye na yule mwenye niko nasema hapo. Mama Daida anamjua vizuri sana. Akaja, mimi nilisikia kama unataka kwenda Nganja kutafuta oro. Mimi Mungu yuko ananidai mke wangu siyamuoa. Na aliniambia kama wewe asindi wisisa, ukitaka kwenda kutafuta tuende na wewe. Mbona wewe ni mgonjwa akusinye? Sema twende tu, Mungu ana sababu zake. Tukafunga safari tukaenda, si hawa watatu, mimi na shemeji yake, kaka yake na mkewe Eliasi. Tukaenda sie batatu Nganja kuona. Kule kulipitika maajabu. Mungu tuko tunamdharau kwa sababu atuombe sawa, Biblia inatuambia, na ndio maana tunadharau Mungu.
Mimi niliona miujiza na macho yangu, sio kusema nilikuwa naambiwa. Macho yangu mimi asende niliviona live hivi tu. Kuna nyinyi hapa. Tunachimba tunakosa, yeye anaingia magonjwa, anatawa, tuseme ni kutawa. Kule kupori munganja mule mupori. Kila siku tunatoka mkazi, tuombe, tunaomba, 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 tunalala. Tunalamuka tuombe, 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 tunalala. Siku moja akalamuka usiku, simame simama, akatuamsha mimi na shemeji yake. Tuimbe, tukaimba wimbo. Mimi wakati niko Mkatolika, niko navuta sigareti. Mimi huyu. Mapenzi ya Mungu haijali. Tusimame, tukasimama, tukaimba, tukaimba, akaomba. Akasema Mungu anatuonyesha kama sisi tunakosa pesa, lakini kuna simu yenyewe itapata pesa, simu ya Mfulero, Gaso akifulero. Huyu Gaso ana simu yake, ndio kutatoka pesa zenyewe tutaenda nazo kumungini. Na saa wewe sasa ndio utaenda kumuomba ile simu. Juu baba alikuwa mukare, Mungu alikataa tusikae mukare. Mukare mule baramuke pombe ye batu. Sasa sisi tukajenga pembeni. Na wakati utaomba ile simu kule Gaso, ule Gaso Mfulero alikuwa anaitwa Kagongo. Wewe ndio nakata kamti ilume mkebembe, sijui kana anasema yamo Kiswahili, ukate hivi na ukate hivi. Sasa saa ya kuomba ile simu utakuwa unapiga kale kamti mkono wako hivi. Kagongo, mimi nafika hapa, tunakuwa kuomba kale kasimu kako, tutafute hata pengele moja yenyewe tutana kununua chakula. Na wakati utaingia mule mukale, usisalimiane na mtu hata huyu mpaka usalimiane na yule kako. Si ni bulozi ya Mungu ile. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikafanya vile, nikakata kale kamti ilome, nikaenda. Vijana wote wa Wabembe wenyewe walikuwa pale wananiona hivi, walisema sijali. Mpaka kumlango akagongo. Mimi nataka ingia kwa Kagongo, Kagongo naye iko anatoka mwake aende kuwese. Nikamwambia Kagongo, wewe ndio unafuata. Unanifuata mzee? Asema eh. Tuingie tukarudia mwenyewe. Nikaanza kupiga kale kamti mkono hivi. Kagongo, kama mimi nafika hapa bwana, sisi tunahangaika. Utupatie kale kamkaba kako kiko mule mu sehemu fulani ili katusaidie kurasio. Kagongo alinama kasema, aya mzee, pale ndo kwenye nilikuwa nachunga saa ya kwenda Uvira nifanye kale kakazi katakotoka pesa zangu za kunisafirisha. Basi kwa sababu nakuya oende mtumiki ile sehemu, lakini muletee kikwasa hiki kimoya ama muniletee farde ya sigareti. Bwana Yesu asifiwe. Akaturuhusu tukaenda. Ile siku ya kwanza kakazi, mimi nikarogota lengo ya pata. Yeye anabakia kunyumba atumike, iko anabakia munyumba tu kukitanda. Ili wakati tungaa tunasafisha kwenye tutakamata mchanga nikarakota kalengo kapata. Eliasi 20. Sie kuteremuka, jo nyumba yetu ilikuwa chini, tulikuwa tunateremuka kanteremuka ndio akasikia ile shindo ya miguu yetu tunakuja. Akatoka mnyumba. Mtu mwenyewe kumgonjwa. Bonfrere Eliasi. Naona leo mnakuwa na furaha sana. Mulirogota na hesabu ya ile holo ambayo tulirogota. Akataja. Bwana Yesu asifiwe. Naona mulirogota kalengo kampengele tatu mwishimu ya yenye tulipewa. Unajua nani anasema Mungu alinionyesha. Tukafika bado tuyapiga tuyafanya chochote, pime vile vile vyenye alisema, na ndo ile holo ilikuja. Mnaona faida ya maombi ni mengi. Nitasema vingine viwili basi niachie pale. Cha pili akatuambia, mimi leo naona natoka huku sikuenda nakula nyama ya makako. Ile yenyewe wanasema mkiwembe wanataka ya alocho. Kuna makako aina mingi, lakini alocho ni nyama yenyewe inanuka kabisa.
Kaleti ingine ni makako lakini inanukia kabisa, unaikula na wewe unasema kweli. Nikamwambia chama, wewe unaona huku si atutege makako inatembeaka tu juu, mnaijua. Atutege ile mitego ya juu, tunatega mitego ya chini. Na mitego ya chini haiwezi kutuma sisi tunase ile makako. Asema sawa kabisa, unasema kweli. Tukalala. Asubuhi anakaniambia nenda, ile makako inakamatiwa mtego yako ya chini. Mungu ndio vile alikuwa anasema. Wakati niliomba Mungu anionyesha ili aweze kutoka au kung'anja bila kwenda unakula ile makako. Kwenda kufika kwa wale wategaji mtego wa chini, akutana ile makako iko mtego wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Tutoke sasa Nganja twende kumwingine. Tukeshe kwa maombi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Juu ya wakati wa soda ni bakari. Akasema hivi, niliona njia inafunguka. Lakini kama njia inafunguka, hivi viliko napitisha vitu vingi venye alituonyesha vingi tu venye anapitisha. Naona njia inafunguka, tutatoka hapa na saa hivi, tutapita pale basoda tutawaacha mkono wa kulia, sisi tutapita. Tulitoka Nganja kufika Lweba bila sisi kuonana na soda taa huyu munjia. Na ili barabara, ili njia ni njia ya hatari, mnatoka Munganja kufika Lweba, mtakutana na basoda kila aina, na wenyewe walikuwa wananyang'anyiwa pesa, na wenyewe walikuwa hivi, na wenyewe wanafanyiwa hivi, wanafungwa. Lakini sisi tulitoka pale tukakuwa na faranga, ili mchanga tulisukula, tukasukula kilo 5 za olo. Maana yake kifurushi chapata hapa hivi. Mimi nikakuya oa, ndio faranga zile zinaoa mama tengeneza. Nikakutana na dada kaka yake anatoka Tanzania, ndio kwao. Anatoka Tanzania anakuwa kuuzisha esansi na petrole huku kwetu Baraka. Alikuwa kabagaso wengine wetu abashenya akawamanga ule nani Kistavi pale Kalunji. Nikamtumia mtu akaenda ndio faranga zenyewe zinaoa mama tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Faranga zenyewe tulifunuliwa na Mungu kwa maombi ya garso wetu Tambo Kusinya. Maombi ni silaha, na hata wimbo inaimba maombi yetu ni silaha kwa wao. Lakini sisi kama unakosa kuomba ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakosa kuomba ni dhambi. Na kuna vitu vingi vyenyewe tunaepushana navyo kwa ajili ya maombi. Kwanza mguu wangu mimi nasema kama niko hivi ni kwa ajili ya maombi. Pasta alienda kuniombea, mke wangu alitawanyisha maombi kila sehemu. Muombee mke wangu, mume wangu. Ni maombi. Bila kuombewa maana yake bila kuomba tunajisumbua bure. Ni dhambi wa Kristo wenzangu. Kutukupenda wa jirani ni dhambi. Kutukutoa sehemu ya kumi, siseme siwalazimishe, ni dhambi. Maana yake ni vitu wenyewe tunaagiza, maana maandiko iko. Kutukusaidia wayatima ni dhambi. Kutukusaidia wajane ni dhambi. Ni vingi tu. Kwa kifupi naweza kusema kama kutukufanya kile chote ambapo Mungu alituagiza ama kile chote ambapo Mungu anatukataza, tukikosa kukifanya hiyo tujue kama tunafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hautimizi kile Mungu anapenda, kama wewe hautimizi kile Mungu alituagiza, ujue kama wewe unatenda dhambi. Na mtenda dhambi anamuasi Mungu, na kuasi ni kuenda pembeni na matakwa ya Mungu. Na neno lake Bwana likae ndani yetu katika jina la Yesu. Amen.